Kwenye ligi msimu huu. Chairman, uko vizuri?
Naam, niko vizuri sana.
Heshima yako.
Marahaba, habari yako? Habari ya kazi?
Salama, sijui wewe. Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi niko salama.
Unazungumzia mchezo.
Nachotaka kukuambia ni kwamba kama ulivyoona vijana wa Dodoma Jiji wanacheza mpira wa kisasa sana, wa kisasa zaidi.
Badala ya matokeo kulala, yani kila wakati wa mpira ni muda mchache sana kwenye dakika, na uhakika dakika zilizo kama sio 58,
Uliwaona jinsi ambavyo wanalinda goli lao, lakini pia wana golikipa shupavu ambaye ameweza kufanya kazi kubwa sana.
yani wakienda kabisa watagundua kwamba mpira umechezwa kwa muda, badala ya zile dakika tulizokuwa 90 watu wameenda kucheza yani ni
Ila cha mbele ambacho naweza kukuambia ni kwamba Dodoma Jiji sasa hivi iko katika nafasi ya 7, lakini nataka nikuhakikishie kwamba Dodoma Jiji itafika kileleni.
Unahakikishia na Dodoma kwamba mtakaa kileleni na kuongoza ligi ama?
kiukweli wewe unapokuja kwenye na timu yako ikiwa pia inaburuza mikia, tafuta kwanza ushindi ili ucheleweshe.
Ni kweli. Dodoma, wana Dodoma, nataka niwaambie kwamba msiwe na wasiwasi, vijana wenu wanafanya kazi, wanajituma sana wakiwa uwanjani, na mlichokiona leo dakika ya 82 ndio wameweza kupata goli wana Young African.
Zipo njia za kuchelewesha muda. Chelewesha, piga pasi nyingi, baki na mpira. Wewe unajiangusha, unalalalala. Refa tu amewabeba kwa sababu kilichotakiwa kufanyika alitakiwa ongeze dakika nyingi, hata dakika 20, 25 hadi 30 kufidia ambao waliochelewesha.
Lakini nataka niwaambieni kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea pale, ambayo tumeona jinsi uwanja ulivyokuwa umejaa wana Yanga, na Dodoma Jiji hatukuwa na washabiki wa kutushangilia, tulikuwa watu wachache sana, lakini mmeona kiasi gani vijana wamejituma mwanzo mpaka mwisho.
Siku nyingine mimi naomba tu marefa wakiona tu watu wanajiangusha angusha kipumbavu kama hawa Dodoma, basi waone ni jinsi gani wanacheza muda. Yeah.
Sawa, mnakiri kwamba leo mlikutana na mfupa mgumu kwenye mchezo?
Inge draw tungekuwa na point 32. 32 nyingi sana.
Hapana.
Ukitaka kuamini kwamba 32 ni nyingi, zigeuze kuwa chumvi.
Nachotaka kukuambia kwamba sidhani kama ni mfupa mgumu kama ambavyo watu walikuwa wakifikiria, na tuliingia uwanjani kwa shangwe, kwa maana kwamba wengi walijua kwamba labda itakuwa ni ogelea ya magoli, lakini nataka kukuambia vijana wako vizuri sana.
Umeshanielewa? Ya chumvi vile ukichapa ili mpaka vifike 32 glasi moja au kwenye ndoo moja, ndio utagundua kwamba 30.
Dodoma Jiji wako shupavu.
Kwa hiyo tungekuwa na 32, tuko juu, tuko sehemu nzuri, tuko kabisa.
Chairman, mchezo wa mwisho Yanga hapa kwenye FA walishinda bao 4.
Mimi nashukuru sana ya kila la kheri, Mwenyezi Mungu aendelee kuwajali, ila mtambue tu kwamba hawaitwi Dodoma, wanaitwa Dodoma One sana.
Leo kupata bao moja tu ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Nini ambacho ulizungumza na wachezaji wako baada ya Yanga kushinda bao 4 na wakati kuelekea katika huu mchezo?
Nachotaka kukuambia wale vijana wako na ari kubwa sana ya ushindi. Sisi tunachotaka ni kuwa kileleni kwenye ligi. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya ni kufanya kazi kwa nguvu, kujituma sana kiwanjani, mazoezi waliyafanya sana. Lakini bila kukosea na kusahau ni kwamba kocha tulionaye ni kocha bora sana. Michael Baraza ukimuweka katika makocha ambao wapo sasa hivi katika East Africa, nadhani anaongoza. Ni kocha imara sana. Ni kweli anaongoza.
Kuliko General Benchika.
Nataka nikuambie kwamba anaongoza na yuko vizuri sana Michael Baraza.
Chairman, neno lako kwa mashabiki, wadau na wenye timu yao wana Dodoma.
Dodoma, nataka niwaambieni kwamba msiwe na wasiwasi na timu yetu. Vijana wako vizuri sana, tuendelee kuwashangilia na kuwapa moyo na nguvu.
Shukrani.
Asante sana.